Niende kazini, usinifuate mimi. Tena unanipotezea muda.
Cheke nenepe mimi. Mwenye kazi utakuwa wewe babu hiyo.
Nenda bwana.
Bana. Hongera sana.
Naenda kutafuta hela mimi. Mimi mpambanaji, Mchaga mpambanaji, naenda kutafuta 200 300.
Hongera bana. Saizi unafanya kazi gani?
Sitaki kutaja kazi yangu. Je, nikikwambia naokota makopo Kariakoo. Na hiyo pia ni kazi.
Ah, huwezi umependeza hivi uokote makopo.
Mtu anatoka zake asubuhi amebeba kipochi anaenda, unamkuta anabeba mizigo. Huwezi jua labda anaenda kubeba mizigo au unaenda kufagia mitaro Kariakoo. Pia nayo kazi mjini hapa. Mjini uchagui kazi. Ukichagua kazi unalima lami.
Au sio? Tunaona inawezekana saizi kazi zako ni nzuri sana. Maana haiwezekani mtu asubuhi asubuhi akawa amependeza kiasi hiki. Na ndio maana umekuwa adimu sana.
Nafanya kazi kwenye sehemu kubwa yenye watu wenye akili zao timamu.
Connection umeipata vipi?
Mi connection napata, kwa nini sipate?
Umetumia vile vitu vyako au saizi hapana kabisa?
Vitu vyangu vimetulia kwanza, nimeviacha, nikija kuviibukia huyo mama Salama ndo maana namwambia ni wewe muache aendelee tu na mimi.
Lakini Mama Hasani tumeona ukiwa unataka kuwakusanya wanao na umetoa onyo kali sana kwa Mama Salama asijihusishe na wanao. Katika hizo simu ambayo katika hiyo simu uliompigia Mama Salama kuna watu watatu umewataja. Hutaki ajihusishe na Latifa, hutaki ajihusishe na Husna, hutaki ajihusishe na Hasani. Kwa nini wote umewaweka pamoja? Yaani mzungu anasema kwa nini umewa include wote katika grupu moja?
Si ndo nani wake zake Hasani?
Ni wake zake kweli?
Sasa kama wewe unadhani Husna huyo hajatembea naye, haya huyo Latifa si ndo kazaa naye, ndo tuseme labda anataka kuoa wanawake wawili.
Lakini Husna na Latifa hawapiki chungu kimoja. Ni mahasimu wale.
Mimi sitaki kujua kama ni mahasimu, kama ni nani. Mimi nilichomwambia tu huyo mama Salama sitaki akae karibu na familia yangu basi.
Na kwa mfano huyu Latifa na yeye hutaki ajihusishe na Mama Salama. Kwa nini?
Sitaki tu wajihusishe na mama Salama.
Mwanzo Latifa alikuwa upande wako. Lakini saa hizi Latifa anaonekana kama sio upande wako wewe.
Lakini mimi ninachopigania ni mwanangu tu Hasani. Kama huyo Latifa ataendelea naye sawa, na huyo Husna kama ataendelea naye sawa. Mimi ninachotaka ni kumuibua mwanangu pale basi.
Kwa hiyo tunaweza kusema haya ni mengineyo. Sasa wewe mpango wako upo vipi kuweza kuwanusuru hawa vijana? Yaani Latifa, Husna na Hasani. Yaani unawanusuru vipi? Ili kila mtu achukue chake, kila mtu aweze kuenjoy maisha. Kama unaamua labda Husna akae na Latifa na Hasani au Latifa akae na Hasani. Yaani wewe umejipanga vipi kuweza kuwanusuru hawa vijana?
Mimi sijajipanga kuwanusuru. Huyo Hasani kama anataka kumuoa huyo Latifa aendelee kuishi naye, ni mzazi mwenzake. Kama anataka kuishi na huyo Husna ni mzazi nani, ni mke wake kama anataka. Lakini mimi ninachotaka tu atoke kwenye himaya ya mama Salama.
Lakini hapo kwa Husna, mwanzo ulikuwa unampinga sana yule binti. Hukuhitaji kabisa aingie katika familia yako. Leo nasikia kauli ya kusema wewe haujui yoyote atakayemchagua watakaa tu.
Sasa nifanyaje? Kwa sababu mtoto ukimwambia kitu hakusikii. Hivi unategemea mimi nitafanyaje? Nitafanyaje? Yeye atakavyoamua, make mtoto hasikii. Yaani sijui niongelee nini yani. Make nimeongelea mdomo nimechoka, na sasa hivi niongelee pua ili anielewe.
Sasa kwa mfano, yani hapo sasa kwa mfano Hasani akiwa na Husna kiakili wewe mwenyewe utakuwa sawa?
Atajua mwenyewe bwana.
Haitakuongezea mawazo sana, utaona namna gani ya kuweza kuwahendo wale watu katika familia yako.
Mimi kwanza ninachotaka tu arudi nyumbani. Na pia akirudi nyumbani aende akaanzishe maisha yake huko.
Anzishe na nani?
Atajua mwenyewe. Sasa mimi nitamchagulia.
Lakini hawa aliowachagua umewapinga, uliwakataa.
Ndio sasa mimi sasa hivi nimesema hivi, sijui unanielewa na wewe naona unanichosha tu.
Umebariki saizi.
Yeye atakavyoamua, yani yeye mwenyewe na maamuzi yake. Akitaka kumuoa Husna atajua yeye, akitaka kumuoa Latifa atajua yeye. Mimi sasa hivi mimi ninachotaka tu mwanangu arudi nyumbani basi.
Lakini wewe unavyohisi akimwoa Husna amani itakuwepo mkiwa mnakutana, hata mnakutana kama wazazi?
Amani Amani itakuwa kwake kwa sababu mimi nitakaa tu na amani, si niko kwangu.
Endapo wakipanga safari ya kwenda sasa, ngoja tukamsalimie mama, utajiandaa vizuri kuwapokea? Unasema wanangu leo wanakuja.
Si wanakuja wanasalimia wanaondoka, wanakunguta miguu wanaondoka.
Utapokea kama wanao kweli?
Sasa kwa nini siwapokee kama mwanangu huyo Hasani? Nitampokea kama mwana.
Husna, mbona Hasani, mbona Hasani? Husna utampokea kama mwanao?
Mimi hayo maswali mimi kwanza sitaki kuyaongelea kwa sababu naona kama vile unanichanganyia habari tu.
Okay, najua huku alipo Husna anakusikia, Latifa anakusikia, pia Hasani ulimuita ukakaa naye chini ukamwambia, na wote wanakusikiliza. Sasa wao mmoja mmoja, ushauri gani unaowapatia? Maana naamini wewe ni mtu mzima, wanasema mtu uzima dawa. Unawapa dawa gani ambayo inaweza ikawaponya kule walipo?
Mimi ningewaambia tu kwamba waangalie maisha yao. Hasani anawachezea, yani wanachezewa tu na huyo Hasani. Yeah.
Kwamba unaamini mwanao kazi yake ni kuchezea watoto wa kike na kuacha?
Sasa unadhani anawachezea haya huyo Husna, huyo Latifa. Kuna na inawezekana labda huko nje anao kama wote.
Vipi yule ni mwanao na tabia za mwanao si unaweza kuta unazifahamu
Lazima nizijue tabia za mwanangu.
kwamba huwa ana hiyo michezo.
Sasa kama hana hiyo michezo huyo Husna hapo juzi tu ameachana na huyo Latifa, akashampata tena Husna.
Lakini Latifa si alimkataa? Latifa alimkataa kabisa, akasema mimi sikutaki, endelea na maisha yako.
Yeye atajua kama ameamua maisha ya kujichagua nani kuhangaika hangaika, ukimwi unakaribia huko njiani.
Kwa hiyo ushauri wako
Mimi ushauri wangu tu ni waangalie tu maisha yao hao wasichana mabinti.
wewe mwanao sasa Hasani,
Huyu mwanangu pia naye namwambia arudi nyumbani, aache maisha ya kutangatanga kama mbwa.
lakini kura alipo unaambiwa amepanga na anaenjoy kabisa maisha yake, arudi tena nyumbani kukaa?
Kama amepanga na enjoy maisha yake pia ni vizuri.
Au labda nikuulize swali, toka Hasani amehama, umewahi kumtembelea hata ujue anaishi wapi, anaendeleaje?
Nishawahi kwenda. Hasani ana maisha yake tu mazuri.
Sasa kwa nini unalazimisha arudi nyumbani na ili hali unajua kabisa kwamba Hasani
Sijamwambia arudi aje akae hapa kwangu. Arudi nyumbani ina maana awe ananijali mama yake.
Kumbe Hasani hakujali.
Anijali kwa lolote. Na ndio maana ninafanya kazi.
Lakini wewe umeshasema kuwa wewe ni mpambanaji. Wewe ni malkia wa nguvu bana.
Lakini sikuna ile 200 ya mtoto, unajua kweli mwanangu kaniletea kilo ya sukari.
Kwa ni wajibu.
Mimi ni mama.
Lazima akujali mama.
Lazima anijali. Aniletea hata nusu ya sukari.
Okay. Nusu sukari tu.
Nusu hata ya sukari, kitenge, kanga,
Kitenge. Hapo sasa unaweza kusema kweli nimezaa.
Nimezaa hivi wewe mtoto miezi 9 tumboni na umemkuza. Anashindwa hata kukujali. Sijamwambia mimi aniletee vitu, ila hata kuja nyumbani tu mara kwa mara. Wewe unamkuza mtoto, mwisho wa siku anakuja kukudharau.
Aise, pole sana mama Hasani.
Nashukuru ndio hivyo watoto wetu hao.
Lakini anyway, zidi kumomba Mungu bana.
Mungu namuomba kila siku.
Mtazamaji, sisi tulikuwa na mama Hasani siku ya leo kwa mambo mengi yanaendelea, matukio mengi.